Mzee Pachana. Mzee Pachana. Hiki kitambaa umekipata wapi?
Sasa mke wangu, swali gani unaniuliza hilo lakini? Ina maana wewe unataka kuniambia hujui kwamba hivyo vitambaa madukani vinauzwa au sio?
Vinauzwa. Kwa hiyo rangi, maandishi hivi kilivyo ndio kihivi hivi, na wewe ununue kama hiki ambacho nimekikuta ndani kwa mtoto wangu Hilda.
Sasa mke wangu, ina maana unataka kuniambia huko madukani kitambaa hicho hicho tu kimoja ndio kililetwa kwa sababu ya Hilda. Rangi hiyo hiyo. Ina maana hawezi akatoa rangi nyingine kama hiyo?
Kwa hiyo hakuna kitambaa kingine chochote, rangi nyingine yoyote isipokuwa hii tu na maandishi haya tu. Hivi unanitania eh?
Mke wangu, lakini ujue, hebu jaribu kunipunguzia mengine basi, unanikosea namna hiyo. Kwani una shida gani we mama?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sweet Daddy. Hilda, huwezi kushare na mimi kwa kitu chochote. Umenisikia? Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona kuna vitu ambavyo mimi sivielewi humu ndani? Mbona niko kama mjinga? Kama ukilijua mimi ni mama yako na sio rafiki yako. Kama kuna kitu chochote unanificha au kama kuna kitu kinaendelea. Hilda. Hilda, hiki kitambaa umepata wapi? Hiki kitambaa umepata wapi?
Hivi Mama Hilda, mimi unanichukuliaje kwa mfano? Nakuuliza wewe mke wangu, unanichukuliaje?
Kuhusu nini?
Ni hivi, maana humu ndani kila jambo baya lolote lazima umtwishe Pachana. Kwa nini unapenda kunifikiria vitu ambavyo mimi haviko kwangu? Una tatizo gani? Au mimi nimefanya kosa kukubali mawazo yako ya kusema kwamba nije nikae hapa na wewe tuishi pamoja ili nikusaidie malezi ya huyu mtoto? Ndio kosa langu? Mimi nilikuwa na maisha yangu. Hata ulipokuwa na marehemu mumeo, wewe ulikuwa unakuja hapa, ulinikuta mimi nalala nje? Ulinikuta nalala nje? Ulinikuta Misri? Na wakati mwingine ulikuwa unakuja pale.
Mzee Pachana, mimi leo mwezio hali mbaya, mimi natoa pesa nakupa. Leo mimi kuja kukaa hapa kwako ndio unanichukuliaje? Unaninyanyasa kiasi hiko? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Sasa nisikilize. Hizo mbuyu unazoendelea kuzikaanga, endelea. Kisha zitafutie ungo, zipepete. Utajua pa kwenda kuziuzia.
Sasa unaenda wapi? Rudi basi tuyazungumze. Kwa unapenda maneno maneno jamani. Mzee Pachana, mume wangu. Sasa njoo tukae hapa tuyaongee ili yaishe. Mume wangu, Mzee Pachana.
Rei, vipi mpenzi wangu, uko shwari?
Safi, sijui wewe.
Mimi kama unavyoniona kama chuma cha Mjerumani. Aisha.
Mbona usiku?
Hilo jibu upigia mstari mpenzi wangu. Nikwambie kitu mpenzi wangu, ile siku ambayo wewe ulikuwa ukiipigia kelele sana, eh? Oh, mzee Pachana nataka tulale wote sijui nini. Sasa leo ndo imewadia mpenzi wangu.
Sawa. Lakini mbona leo umekuja siku mbaya sana mpenzi wangu?
Sasa leo hilo ondoa shaka mpenzi wangu, eh? Yaani mimi ninachokihitaji au ninachokitamani leo kupata joto lako tu mpaka asubuhi.
Yaani inamaanisha hivi, umekuja siku ambayo mimi niko period. Na nikiwa period huwa sipendi kulala na mwanaume karibu, kwa sababu najua madhara yake na tushalala jinsia tofauti, inakuwa changamoto. Ila kama utataka tulale wote, sharti ni moja. Tutalala mzungu wa nne, namaanisha mmoja kichwani mwingine miguuni.
Nisikilize leo mpenzi wangu, mimi kijana wa zamani nimefundishwa na mababu jinsi ya kuishi na mwanamke, sio mwanamke tu, mke. Najua mke anatakiwa aenziwe vipi, Kwa hiyo hilo ondoa shaka, Mimi ndo mzee Pachana, kijana wa zamani, sio vijana wa sasa hivi. Mimi nimekuelewa. Ninachokihitaji mimi na wewe leo, yani tuwe pamoja mpaka asubuhi, niamke hapa, nioge hapa, nikitoka hapa mimi naendelea kazini, au sio? Au sio?
Basi sawa. Mimi ngoja nitangulie.
Haya. Toto ela mzee Pachana ule, alafu wewe niko periodi, itakuwa tatu hiyo. Bismillah.
Siwezi kulala mwenyewe. Lazima nimpigie simu Baba Hilda ili nijue yuko wapi, maana anajijua uoga wangu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani mimi katika maisha yangu yani sijazoea kulala na mwanamke nikaacha kumkumbatia. Kweli najua uko katika hali hiyo, lakini hata kukumbatia, sogea kwa huku basi mpenzi wangu.
Sweet daddy,
Ndio mimi hapa.
acha papara wala usiwe na pupa. Mimi ni wako, mali yako. Usubiri tu nikipona utaenjoy unavyotaka.
Ni kweli, lakini sasa si unajua mpenzi wangu, usiku mrefu mama, usio
Ah, bana, mimi nahofia, si unajua kama hivyo hapo ushaanza kujisikia sikia, ndio maana nakwambia hivyo.
Unajua nini? Kuvumilia kupo, lakini uvumilivu ndio ulomponza ng'ombe mpaka kambulia nundu mibakola ile. Anavumilia tu, matokeo yake nundu limeumuka. Haya bwana, kwa kuwa umeamua mpenzi wangu nisikukere, au sio?
Usiku mwema.
Usiku mwema, lakini ndio hivyo mama.
How sweet daddy, ulikuwa wapi daddy wangu jamani?
Sijali. Si ndio nimerudi?
Baby, leo unajua nimekumisi. Daddy, mimi nataka unichapie hapa hapa.
Sio na papara mpenzi wangu.
Sasa papala ya nini? Mimi nataka unichapie hapa hapa, achana naye. Tunamalizana tu hapa afu utaondoka.
Tuna hatari wewe.
Baby, bwana nimekumisi bwana, nishike.
Tulia. Kila kitu hakitaki papara mpenzi wangu.
Wala ni bwana, hebu ni bwana sweet daddy, shika mwili wangu.
Au sio?
Blandina shoga yangu, yani kama hivyo nilivyokuambia. Yani hapa sielewi na hisi hadi kuchanganyikiwa. Lakini kifupi, mimi siko tayari kuzaa naye mzee kama yule. Yaani nina mwanamume ambaye nampenda. Yaani huu moyo ungekuwa unaonekana, ungeona dhahiri ni mwanamume gani ninayempenda. Hakuna mwanamume nampenda kama Kanu na niko tayari kuzaa naye yeye. Si huyu mzee.
Wewe tena na vijana, eh? Hey, Mungu akupe nini? Eh? Umepata huyo sponsor, anakujali, amekupa kila kitu. Saizi una ujauzito. Kanu Kanu. Huyo Kanu atakupa nini? Ah.
Blandina, najua unapenda maisha yangu, unanipenda pia mimi mwenyewe. Na ndio maana unaongea hivyo, lakini mimi moyo wangu haupo tayari. Mimi niko tayari tu kutoa huu ujauzito.
Rafiki yangu na nini lakini? Mimi nilizani umeridhika na haya maisha na huyu mzee, jinsi anavyokujali. Eh? Acha kuwa hivyo basi.
Yaani Blandina, mimi nautoa tu ujauzito. Siwezi kabisa kuwa na ujauzito huu mzee.
Yaani mimi mwanamume ninayempenda ni Kanu, naomba tu unielewe, yule ndo nitamzalia. Nielewe tu kipenzi changu.
Ni sawa rafiki yangu, ila kuwa makini sana. Unajua kutoa mimba sio mchezo eh? Huko ni kuua Lei. Naomba uwe makini nisije nikakupoteza.
Nisamehe sana mume wangu. Najua umekasirika huko uliko kwa kuwa nimeshindwa kumlea Hilda kwa njia uliyoitaka. Lakini Hilda mwenyewe aniheshimu, au kwa kuwa haupo?
Mama, kuna shida?
Hakuna shida. Nisamehe mwanangu, nimeingia chumbani kwako bila idhini yako.
Usijali mama, ila asante kwa kunifundisha maisha.
Kaniwekee maji ya kuoga.
Kwani jana umelala wapi? Na mbona simu yako ilikuwa haipatikani?
Hicho ndicho nilichokuwa nimekikataa tokea jana, kuendelea kuzozana na kubishana na wewe. Nililala store.
Store?
Kinachokushangaza?
Kulala store?
Kwa hiyo ulipenda labda niendelee kubaki hapa tuendelee kubishana, si ndio? Mke wangu, mimi ni mtu mzima. Umenielewa? Ile hali ya jana ningeendelea kuwepo hapa tungefika pabaya. Sasa maneno sihitaji, kaniwekee maji ya kuoga.
Mambo vipi leo?
Kanu, najikaza sana nisikusamee, lakini nashindwa. Nimegundua nakupenda sana.
Naomba unisamehe kwa kutokuitikia salamu yako.
Maumivu ya mapenzi.
Sawa, ila nadhani kwa leo hauko vizuri. Nenda nyumbani ukapumzike.
Maumivu ya mapenzi.
Ikitokea nilikufa, sababu ni wewe, na naomba usihudhurie kabisa katika mazishi yangu.